Leo tunaenda kujifunza desktop application, na kama tulivyokuwa tumepangilia vile vipindi vyetu kwamba tutakuwepo tuna vipindi mbalimbali katika wiki. Kwa hiyo mara ya kwanza wakati tunafikiria kupangilia ratiba yetu tulipanga tuanze na leo Jumatano ilikuwa ni siku ya Android. Lakini baadaye tukajua kwamba ni muhimu kwamba kwanza ukajua Java kabla hujajua Android, kwa sababu Android inaandikwa kwenye Java. Na kwenye kipindi hiki cha desktop application zipo language nyingi ambazo tunaweza tukatumia, lakini kwa hapa tutatumia Java. Kwa hiyo unaweza kuandika pia desktop application kwa kutumia C#. Utaona kuna maeneo mengi pia C# imetumika. Kwa hiyo ni eneo lingine unaweza ukaenda ukajiendeleza mwenyewe katika kupanua uelewa wako kwenye desktop applications. Kwa hiyo kwenye Java hapa kitu ambacho tutakifanya, kwanza tutaangalia namna ambayo tutaweza kutengeneza application ambayo tutaweza kuitumia katika maisha ya kila siku. Huenda labda mmekuwa mkiandika programs ambazo ni console application kwa Java, kwamba display name, echo name pale chini na inatoa jina, lakini bado hujaweza kutengeneza interface ambayo mtu anaweza aka click button akaingiza value kwenye text field na kuanza ku interact na interface pamoja na user. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tutakifocus hapa. Na kwenye hii UI design kwenye Java kuna mambo mawili ambayo nimeyafikiria hapa. Kwa hiyo kulingana na muda tutaangalia kama tutaweza kuvikava hivi vitu vyote viwili. Kwanza tunaweza tukaandika interface kupitia NetBeans. Hiyo ni tool ya kwanza, ID ya kwanza ambayo tutaitumia. Lakini pia kuna kwa upande mwingine kuna kitu kingine kinaitwa JavaFX. Nayo ni technique mpya ambayo tunaweza tukatengeneza graphical user interface nzuri kwenye Java. Lakini kwa leo tutaanza na kwa kutumia NetBeans. Kwa hiyo nitakuonesha mifano ambayo project ambazo tayari nimekwisha kufanya, lakini pia tutatengeneza pia wenyewe application mpya, tuone namna gani unaweza ukapangilia vitu vyako kuanza kutumia Java pamoja na interface yake.